Hakuwa anakupenda, alikuwa anapenda vitu zako. Kwa hivyo chungana na yule mtu ambaye anasema you are my everything. Bwana Yesu apewe sifa. Let the Lord be your everything. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha Bwana akakuwe kila kitu. Bwana akakuwe mchunga wako. Bwana Yesu apewe sifa. I know sometimes wewe una feel maybe you are lady, unakaa kwamba hauna mtu wa kukuchunga. Ninataka pia mtu akae ili atoe base kwa nyumba ili nikasikie kwamba ninachungwa. Come on. Amen. Ni kweli si ukweli? Ama niachie hapo? Ni kweli si ukweli? Unatamani tu kwenda kama mtu kabezi, si ndio? Hata kama ni kadonye hivi lakini ka Amen. Ili akuchunge wewe. But now the reality, hata kama nakuchunga, je, hautapungukiwa na kitu? Are you sure ukiwa naye hautapungukiwa na kitu? Come on, let us declare, sema the Lord is my shepherd.
Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Sitapungukiwa.
Oh, haleluya. Hata kama wengine watasema kwamba mimi nitakuja nikuchunge, maana wewe ni malaika kama si ni nani, lakini elewa kwamba asichukue nafasi ya Bwana, maana Mungu ndiye mchungaji wa ukweli, na akiamua kukuchunga anakuchunga vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Akiamua kukuweka anakuweka vizuri, na akiamua kwamba hata kama uko kwa shida atazidi kuwa karibu na wewe. Na wengine wakati unajua unakuwa na marafiki wakati uko sawa, kikiumana unaanza kuona watu wanaenda.
Kama vieta.
Come on, Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yesu, Petro walitoroka na watu na wanafunzi wengine, wewe ni nani? Mimi pastor ni nani? Come on. Na ukubaliane na hali tu. Praise be to God. Sema neighbor, ikiumana usi expect watu wakuwe karibu na wewe. Wacha nikuonyange tu mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nikuonye tu mapema. Nikwambiange tu mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ikifika wakati kinaumana usishangae kwa nini fulani hajakuja, kwa sababu unaelewa kwamba naye asipokuja kitu isikudanganye kwamba Bwana hayuko karibu nawe. Bwana apewe sifa. Psalms 34:18 inasema kwamba Bwana yuko karibu nao waliovunjika mioyo na waliopondeka roho, yeye hufanya nini? Huwaganga. Bwana Yesu apewe sifa. So even if you feel kwamba kuna watu wamekutenga, wamekuacha, lakini Kristo ako karibu na wewe. Come on. Bwana Yesu apewe sifa. But kuna kitu kanakuongelesha wakati uko na shida, wakati watu wametoroka, unaanza kuona kwamba hata fulani hajakuja, hata fulani amenitoroka. Hainamaanisha hata na Yesu hajakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vile haongei, lakini hako hapo, ili ukiomba tu na yeye anafanya nini? Anasikia in Jesus name. Bwana apewe sifa. Amen. So the second thing we are learning is that apart from that God is our provider, then God is our protector. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Yes, yeye ni mlinzi wetu. Anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, hapa ni mstari wa 4 sasa. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, oh, sitaogopa mabaya. Oh, turudie tena, tusome kwa pamoja. Naam, sema naam. Kwa sauti, naam. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Praise be to God that our God is a protector. Anytime you feel that you are not safe, He is there to protect you. Daudi akasema vizuri kwamba naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Unajua, hebu piga tu picha, bonde la uvuli wa mauti inakaaje? Yaani ni bonde iko na uvuli la nini? Mauti. How does it look like? Bwana Yesu apewe sifa. It's like unatembea kwa bonde fulani ambao anytime inaweza kufanya nini? Unaweza kufa. Praise be to God.
Na maanisha uko katika hali hatari wakati wowote, anything can do can happen to you. Praise be to God. Bonde la uvuli wa mauti inaweza kuwa pengine ni depression, inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni hali ngumu ambayo unapitia, ama ukiangalia mbele na nyuma unasema kwamba hii kitu vile inakuja inaweza nimaliza mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini Daudi akasema vipi? Anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, akasema sitaogopa. Come on. Sitafanya nini? Sitaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. And the most, na vitu vingi ambavyo inatumaliza sisi ni kuogopa, the fear, the spirit of fear. Na fear imenenwa mara kadhaa katika Biblia. Hata Yeremia akasema fear not, do not fear, for I am with you. Bwana Yesu apewe sifa. Come on. Hello? Hello? Ambia mwenzako, sema neighbor, ni kitu gani ambayo inakutisha? Usiogope. Usiogope. Hata kama kuna mtu anakutisha, usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama unaishi katika ndoa ambayo mavia pengine wamekukalia, mawifi wamekukalia, pengine unasikia kwamba hauna amani, lakini usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unakaa pengine kazini ambao watu hauna amani na wao, watu wanakuvamia mpaka unasikia kwamba nitafanya aje, niache hii kazi ama nihame. Hautahama na hautaacha, maana hautaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana uko pamoja naye. Amen. Gongo lake na fimbo yake vya kufariji wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Itakutia nguvu. Why? Because the Lord is in you. He will not leave you alone. He will protect you. Amen. Come on. Kama aliweza kuprotect Shadrach, Meshach and Abednego, kama aliweza kuprotect hata Danieli ndani ya tundu la shimo, then ataprotect na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. He will protect you. Come on. What you need is just to believe and have faith in the Lord. Come on. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Bwana atafanya nini? Atakuprotect. Now the third thing we are talking about is that wema wa Bwana ama mwisho wa kila dhihaka, mwisho wa kila majaribu, mwisho wa kila magonjwa, mwisho wa kila shida, kuna ushindi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ushindi mwisho. Kwa hivyo vitu zingine ni kama ni majaribu. Praise be to God. Ni nini? Ni majaribu. Ndio maana tukapata katika First Peter chapter 5 verses 8 nasema kwamba muwe na kwamba tusifanye nini? Tuweze kukesha, kwa kuwa mshtaki wetu kama Ibilisi yuazunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini? Muwe na kiasi na kukesha. Can someone read First Peter chapter 5 verses 8? Kama sijakosea, nasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu kama Ibilisi yuazunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Bwana Yesu apewe sifa. Ibilisi yuko all over. We are in the world. Praise be to God. Don't forget, wakati tukipata hizi changamoto na shida, tupate tu kuelewa na kukubali kwamba tuko kwa dunia, si ni ukweli? Na bado sisi ni wanadamu. I get the point. Kuna mtu amepata? Monica, unasema vipi? First Peter 5:8. Na nisome na yes. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu nani? Ehe. Kama simba angurumaye anazunguka zunguka. Oh, Bwana Yesu apewe sifa. That is the reality. Lakini hata kama anazunguka zunguka, sema mimi tawe hata nipata, si ni kweli? Wacha zunguke zunguka apate wala anaopata, lakini mimi tawe. Come on. Kama ni mimi hapana. Sijui ni Otile ama ni tawe namaanisha? Hapana. Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha zunguka tafuta wengine, lakini mimi hapana, hata nipata. Come on. And you need to declare this. Praise be God. Amen. Mstari wa 9 unasema vipi? The same.
Nanyi mpingeni huyu
Nanyi mpingeni huyu
mkiwa thabiti katika imani.
mkiwa thabiti katika Imani. Ehe. Kwa kuwa
Kwa kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Ehe.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Mhm. Ehe. Ehe. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema vizuri kwamba tuwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wetu kama ibilisi azunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Lakini anasema kwamba tupate kuelewa yale mateso tunayopitia kwamba sio sisi tu, hata kuna wengine pia sehemu zingine zinafanya nini? Wanapitia. Come on. Unajua shida ya shetani ni moja. Ni wakati unapata shida alafu anakuambia unajua Lucy, hizi shida ni yako peke yako. Urongo. Urongo. Si zako peke yako. Kama ni ugonjwa ukienda hospitali, mimi nilikuwa nadhani ni mimi peke yangu. Nikifika pale nimepata wengine wamelazwa. Sasa hapo nikajua kumbe iko na wengine. Amen. Kama ni pesa unafikiria ni wewe peke yako. Ukifika mahali nikapata mwingine anaongea kabisa. Yaani pesa zimeisha mpaka ameanza kuongea kujiongelesha peke yake kwa barabara. Nikaanza kusema hata afadhali basi mimi. Praise be to God. Amen. Kama ni kuchukiwa nikadhani pengine mimi ndio nimechukiwa, lakini nikafika mahali mtu akasema, Pastor, keti tu kidogo nikwambie shida. Mimi nakwambia.